And suddenly there was a great earthquake, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's band were loosed. Ni mistari miwili nimesoma, 25 and 26. Biblia inasema na usiku wa manane, at midnight, Paul and Silas prayed and sang hymns. Sang hymns. Hymns ni mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe. Ifwe kuchenda kunjila, ifwe kuchenda kunjila, ifwe kuchenda kunjila. Toa beat. Ifwe kuchenda kunjila, ifwe kuchenda kunjila, ifwe kuchenda kunjila,
Ile mwikulu
winjile mwikulu. Mulanga chamasika mba.
Mwikulu
Mulange chamasika. Those are hymns. They are very sweet. Lakini okuchimanya ni bututinumba. Kujua ndio ngumu. So Paul and Silas at midnight, they were praying and singing hymns to God. Nataka niongee na mtu ambaye hali ngumu inamfanya ya kwamba hawezi kuomba. Hali ngumu inafanya hawezi akamsifu na kumwimbia Bwana. Nimekuja nikuambie ya kwamba Paulo na Sila walikuwa katika gereza, lakini hata baada ya kuwa katika gereza wanaomba na wanamsifu Mungu. Yaani hawakufungwa na ile hali waliokuwa wako ndani, hawakufungwa na ile shida ama matatizo ambayo ilikuwa imewapata. They decided that we shall do what we are supposed to do. I want to encourage somebody that is in this house. It doesn't matter what you are going through. It doesn't matter where you are. Kuna watu katika safari ya maisha imewafikisha katika milima, wengine wako katika mabonde, wengine wako katika njia panda. They don't know the direction to take. They don't know what to do. Wengine ni ndoa zao zimefika katika ile tunnel ya giza. Nimekuja nikutie moyo mtu wa Mungu, nikwambie Paul and Silas, they were in prison but they were praying and they were singing hymns to God. Na kuna kitu mstari wa 25 unasema ya kwamba and the prisoners heard them. They didn't help them. Wafungwa walikuwa pale wakiwasikiliza. Na wakati unaweza kufika mahali unapita mapito ambayo hata wanaokutazama wanajua hapa tutaona kama atatoboa, hapa tutaona kama ataweza, hapa tutaona kama atapita. Wanakutazama kwa mbali waone jinsi utanavigate through the situation. Lakini si nimekuja nikutie moyo ya kwamba hata kama Paul na Silas hawakusaidiwa na wafungwa, haikuzuia Mungu kutembea katika lile gereza. You should not care about who is helping you. Kuna watu ambao kila wakati ni nduru, kila wakati ni kulalamika ya kwamba sikusaidiwa, ya kwamba they were not there for me, ya kwamba hawakunitembelea, kila hawakunitembelea ni wengi. Lakini nimekuja nikutie moyo, wakati Paul na Sila walikuwa kwa shida, oh my God, waliamua kuimba, wakaamua kuomba, lakini wale wengine wakawa wako pale wanasikiliza, wanawaona kama wajinga, wanawaona kama watu waliochanganyikiwa, wanawaona kama watu ambao wamekosa kitu cha kufanya, lakini hawakujua in the realms of the spirit kumbe kuna kazi inafanyika. Wacha waendelee kukuona umechanganyikiwa, endelea kuomba mama. Wacha Wakuone ya kwamba wewe ni chizi, endelea kuomba dadii. Wacha wakuone ya kwamba wewe hauna kazi ya kufanya, endelea kumuita Bwana. They may not understand you today. They may not know what you are doing. Because maandiko inasema ya kwamba wale walio tabia ya mwilini hawawezi wakaelewa mambo ya rohoni. Usitoke kuomba kwa sababu they are ridiculing you. Usitoke kuomba kwa sababu wanakuita majina. Usitoke kuomba kwa sababu wanakutukana. Usitoke kuomba kwa sababu wanakufanyia vibaya. Endelea kumuita Bwana. Huenda wasielewe ni wapi umefika katika maisha. Huenda wasielewe uchungu wa hali unayopitia ndani. Anayekuelewa ni Mungu. Endelea kumuita, endelea kumtafuta, endelea kutembea na Bwana. Wanaposengenya, wewe muite Bwana. Wanapokutukana, wewe muite Bwana. Wanapokupiga vita, wewe muite Bwana. Wanapokudharau, wewe muite Bwana. Kuna wakati wataona result. Wakati Paulo na Sila walikuwa wanaomba, maandiko inasema wafungwa walikuwa pale wanasikiliza tu, wamekula njaro pale gerezani, lakini wakati operation ilianza, oh my God, hata waliokuwa wanasikiliza waliona hiyo operation. There is something God is coming to do in your life. Kuna kitu Mungu anakuja kufanyia mtu wa Mungu, na kila mtu atakiona. Anakuja kukutoa katika hilo gereza la maisha ambalo umewekwa ndani, gereza la magonjwa, gereza la visirani, gereza la mikosi, gereza la kuteseka, gereza la kindoa, kila aina ya gereza uliloingizwa ndani. Nimekuja kutabiria mtu ya kwamba there is a force that is coming from above. There is a force that is coming from heaven to rescue you, to deliver you, to set you free from that prison in the name of Jesus. Wacha wakudharau mtu wa Mungu. Hawakuelewa wakati Paulo na Sila walikuwa wanamuita Mungu, hawakuwaelewa. Ninaona hata maandiko inasema wakati Yesu alikuwa pale msalabani, akawa anasema Eloi Eloi lema sabakithani. Watu hawakumuelewa. Wengine wakasema anamuita Elija, wengine wakasema wacha tuone kama atakuja kumsaidia. Hawakuelewa lugha ya kiroho. Kuna watu hawaelewangi lugha ya maombi, lakini hiyo ndiyo lugha Mungu anaielewa. Endelea kulia mtu wa Mungu, lakini lia katika maombi. Endelea kumngojea Bwana. Ninajua ni vigumu kama una chakula katika nyumba, ninajua ndivyo ilivyo vigumu wakati umefungiwa nyumba, haujalipa kodi. Ninajua ilivyo vigumu wakati ndoa inakusumbua. Ninajua ilivyo vigumu wakati watoto wanakusumbua. Ninajua ilivyo vigumu wakati unajaribu biashara inakataa. Ninajua ilivyo vigumu wakati kazi inakusumbua. Ninajua ilivyo vigumu wakati unatamani kuomba lakini maombi inakataa. Ninajua ilivyo vigumu, lakini nimekuja nikutie moyo, nikwambie mtu wa Mungu, kunayo lugha anayoielewa Bwana, kunayo lugha anayoielewa Bwana. Ni lugha ya maombi, ni lugha ya sifa. Walipokuwa katika shida, Paulo na Sila, maandiko inasema waliamua tutasifu hata kama tuna kilio ndani ya mioyo, we shall praise him. Hata kama tuna kilio ndani ya mioyo, tutamuomba Bwana. Nimekuja nikwambie mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba mama, endelea kuomba my brother, endelea kumuita. Yuko anakuja, is coming into your situation. Anakuja katika hilo gereza. Gereza ni mahali pa shida, gereza ni mahali pa mateso, gereza ni mahali pa kulia, mahali pa maumivu. Gereza si mahali pazuri, lakini haiwezi mzuia Bwana kukuja.
Anakuja mtu wa Mungu. I know that your situation is gloomy. I know that your situation is tough. But I'm sent of God to tell you that He is coming. He is coming in that situation. He is coming in that marriage. He is coming in that business. He is coming in that place. Oh my God. Wafungwa wanasikiliza tu. Na wakati nilikuwa na shida, watu wakawa wananisikiliza, wengine wanacheka, wengine wanasema kalijifanya kanaomba, wengine wanasema kalijifanya nikahubiri. Watu wakaongea. Wakati mwingine unaweza kuwa kwa shida, watu wakaongea, watu wakaongea. Natamani mtu akusaidia, lakini badala ya msaada ni matusi, badala ya msaada ni madharau unapata, badala ya msaada, oh my God. Lakini yuko Mungu mbinguni. There is a God in heaven. He's coming to help you. Anakuja kusaidia mtu wa Mungu. Anakuja kusaidia. Wacha wakusikilize tu.
Bonazia.
Wacha wakusikilize tu. Hata usitegemee wakusaidie. Tamani usaidiwe na Mungu. Tamani usaidiwe na Mungu. Ukisaidiwa na watu watakuacha. Lakini unaposaidiwa na Mungu, hata mtu mmoja akiondoka analeta mwingine. Mmoja akijiondoa analeta mwingine. Mmoja akikata msaada anaamurisha mwingine. Tamani kusaidiwa na Mungu. Ni yeye anaponyanga yale yanaponywi na watu. Ni yeye anafunguanga watu ambao, oh my God, hawawezi kufunguliwa na watu. Ninaomba aje kwa maisha yako. Ninaomba aje kwa maisha yako. Aliyenisaidia akusaidie, aliyenitetea kutetee, aliyesimama na Paulo na Sila, si asimame na wewe mtu wa Mungu. Sijui ni wapi maisha imekufikisha. Kuna watu ambao wanapitia hali ngumu, kuna watu wanapitia mapito mazito, wananisikiliza lakini wanasema, Pastor, ungelijua mahali nimefika, si nimeleta neno la Bwana kwako. Nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba walipoomba wakamuita Bwana katika sifa, maandiko inasema malaika akatumwa, akaambiwa, nenda ukaone watoto wangu, nenda ukawaone watoto wangu. Waliposhuka katika lile gereza, maandiko inasema kukaanza kutetemeka, misingi ya gereza ikaanza kutetemeka. Kuna misingi inayotetemeka sasa hivi inapoongea, kuna misingi ya hiyo shida imeanza kutetemeka, misingi ya hizo mikosi imeanza kutetemeka, misingi ya magonjwa imeanza kutetemeka, misingi ya hizo dhiki imeanza kutetemeka, kuna vitu zimeanza kutetemeka, kwa sababu una neema inaachiliwa, kunazo nguvu zinaachiliwa, kuna uweza unakuta mtu wa Mungu. Misingi ya wachawi inatetemeka, misingi ya waganga inatetemeka, misingi ya devil worshippers inatetemeka. Mtu wa Mungu, kutetemeka ni kukosa nguvu, kutetemeka ni kukosa stability. Inataka kuachilia mtu. Naomba anayeachiliwa uwe ni wewe unayenisikiliza, mtu wa Mungu. Mchana wa leo uwe mchana wako wa kuachiliwa. Uachiliwe huru kifedha, uachiliwe huru kiafya, uachiliwe huru kiafya akili, uachiliwe huru kiuchumi. Si Mungu akuachilie, mtu wa Mungu. May God set you free today. Misingi ikaachiliwa, ikatingizika, malango yakafunguka. Maandiko inasema malango yakafunguka, malango yakafunguka. Nikutabirie mtu wa Mungu, malango yako yafunguke. Sijui ni malango yako gani yamefungwa, lakini nimekuja na sauti ya Mungu, nimekuja kuleta sauti ya Mungu kwa maisha yako, na malango yako yafunguke, malango yako yafunguke. Ninasema malango yako yafunguke, ninasema malango yako yafunguke katika jina la Yesu Kristo. Usikae ndani tena katika jela la utumwa, katika jela la stress. Na watu they are stressed but they are in church. The only place they are safe is when they are in church. Lakini hata unashangaa ni sasa nitarudi kwa hiyo nyumba tena wakati service imeisha, nitarudi kwa hiyo nyumba tena. Oh my God, may God come. May God come in that situation. May God come to your rescue in the name of Jesus. Aliyesaidia Paulo na Sila akatoka katika lile gereza. Oh my God, ninaomba akusaidie. May you come out from where you are, na ukatoke hapo mahali ulipo. Sijui ni wapi shetani amekuweka, Lakini nanena kwa jina la Bwana, na Mungu akutoe hapo mahali umewekwa. Hiyo magonjwa ambayo ulitishiwa ukaambiwa haitapona, lazima upitie operation. Nimekuja kucancel hiyo operation. I cancel that operation. I cancel that operation. Nimekuondolea hiyo kisu, mtu wa Mungu. Nimekuondolea hiyo operation. Nimekuondolea kifo cha mapema. Nimekuondolea hiyo divorce. Nimeiondoa kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukafaulu katika maisha. Nenda ukapokee kazi. Malango yaliyofunga kazi yako ninatabiri na ifunguke leo hii, ikafunguliwe, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu. Pokea neema ya kutoka kiwango hadi kiwango kingine. Pokea neema ya kupanda katika jina la Yesu Kristo. This ministry will never be in bondage again in the name of Jesus. Nilisimama hapa siku moja nikalia machozi. I cried nikiwa hapa kwa madhabahu. Nikasema hii huduma tangu nianze 2014. 2014 when I began this ministry. Mwezi wa sita. Mwezi wa sita we are going to have a grand, a grand, a grand anniversary. Acha ikuje tu. We are going to have an anniversary that we've never had in our history. Amen. Nikalia machozi kwa sababu huduma tangu 2014 is the 11th year, right? Tumefunga miaka 10. Lakini ukiangalia kuna kitu inakaa kama miaka 10. Hakuna kitu inakaa kama 10 years. Ukiangalia zile ministry zilianza na sisi 10 years, zimepiga hatua, zimeenda. Lakini wengine tukawa tuko hapo bado tunang'ang'ana, hata kulipa kodi ya mwezi tu inatusumbua with the 10 years. Nikalia machozi, nikatamani kufunga hii kitu nitoke, lakini akaniambia Mungu niendelee. He is about to appear. Inawezekana kuna watu wamechelewa katika maisha. Naongea na mtu yule amechelewa. Usikufe moyo, usivunjike moyo, endelea kumwamini ya Bwana. Ukiona yako inachelewa inamaanisha ni kubwa. Your destiny is big. Nilikuwa natoa mfano hapo wa sungura, sungura na ndovu. Sungura inabeba miezi ngapi? Mwezi moja, mwezi moja, mwezi moja. Ngapi sungura? 3. Mwezi moja. Sungura inabeba mwezi moja na iwezi kuzaa kamoja, inazaa mingi. Na ndovu inabeba mimba mwaka moja, mwaka
3 years. 3 years.
Ngapi?
Miaka 3.
Ndovu inabeba miaka ngapi?
3.
Miaka 3. Ndovu inabeba mimba miaka 3.
3 years.
Sasa ndovu ikipata mimba siku moja na sungura, sungura itazaa mara ngapi kwa hiyo miaka 3? Imejaza kijiji sungura, imejaza kijiji mzima, na huyu bado anangoja. Ndovu anangoja mtoto mmoja tu. Lakini wakati huyo mtoto wa ndovu atakanyaga ardhi, hata ardhi itajua kuna kitu ilikanyaga hii ardhi, kuna kitu ilikanyaga. The more you wait, it means the greater the blessing. Zile zinakuja haraka, hata usikuwe na wivu na wale mlisoma na wao saa hii wako mbele. Wengine wakaoa mbele yako, wengine wamejenga nyumba, wengine wanapeleka magari. Ukikutana hata ile nguo amevaa unaogopa hata kumsalamia. Usikuwe na wivu, furahia. Yako inakuja, yako inakuja, yako inakuja. Nilisema hapa kuna siku moja, kuna wale watu walijenga nyumba mbele yangu, watoto wadogo tu wakajenga nyumba mbele yangu. Sasa nikaona hii ni madharau gani?
Wakati nimekuja kujenga yangu nikaona hata sasa zile ni bure, zile walijenga nyuma yangu mbele yangu, nikaona sasa hata kumbe hakuna kitu walijenga. Nikaona ni bora. Praise the name of the living God. Furahia mwenzako wakati wewe endelea kumngojea Bwana. Continue waiting on God. He is coming into that situation. Sasa Mungu akaniambia nitakubariki. Mimi sikujua atafanya vipi. Wakati huo ananiambia sina hata 50, sina hata 20. Nakuja kanisa na miguu. Kuna siku ya mwisho nilitembea na hawa kina Emmanuel. Nilikuwa naongea kwa kesha hapa. Kuna siku ya mwisho niliongea, imekuwa last year, ilikuwa mwezi wa 10 ama gani. Tulitembea. Imekuwa wa 10 ama 11 kama wa 10 hapo. Sasa hata tukuwa tumekunywa chai, hatukuwa na chai kwa nyumba. Nikiwa pastor hivi. Si kwa sababu tumefast, hakuna sukari. Sasa tukatoka, hakuna tikiti ya kutoka huko. Sasa mimi nikaanza kutembea na huyu na Neema. Tunakuja tu. Na saa hiyo hata watu hawa nilikuwa naendesha bodaboda na wao, mtu anafikanga kwako anaangalia kando, ni kama hakujui, ni kama hakuona. Tukakuja. Sasa mwenye nilikuwa nahurumia ni mama. Kwa sababu sasa ako na Destiny, na Destiny ako na kilo za mtu mzima. Destiny ako na kilo za mtu mkubwa. Ukikupea ubebe ufike CDM pale utashindwa. Sasa sijihurumii, hata sihurumii hao wengine, nahurumia mama. Sasa vile atafika. Naye hata kulalamika mpaka leo hajalalamika. Sasa nikafika nimechoka. Nikaomba maombi mbaya. Nikauliza Mungu hata nini? Na nikaweka agano na Mungu nikasema sitatembea tena. Na sijatembea mimi. Sijatembea na sitatembea. Kwa nini nitembee? Why should I walk? Hiyo kipindi nilifunga, sitatembea. Na hata sasa hivi bado nabebwa na watu. Very soon sibebwi na watu tena. Najibeba mwenyewe. Endelea kungojea Mungu. That's my point. Endelea kungojea Mungu. Najua it is difficult, it is hard, it is tough with you. But continue waiting on God. Continue waiting on God. Endelea kumngojea Bwana. Yuko anakuja tu. Atakuja mtu wa Mungu. Na akikuja kwa maisha yako, hata watu watajua alikuja. Watu watajua kuna kitu ilikuja kwako tofauti. Wewe ukaguza mafuta taa ukakosa kunuka mafuta taa. Ile siku atakuja kwako watu watajua alikuja. Waliokudharau watakuheshimu tu. Wataona Mungu kwa maisha yako. Usivunjike moyo. Endelea kuomba. Lugha ambayo mbingu zinaelewa ni maombi na sifa. Endelea kuomba. Endelea kumsifu Mungu. He will come in that situation. He will help you. He will fight your battles. Usichukue vita uanze kufanya vita za mwili. Wakati wanapokutukana wewe enda kwa magoti. Shukuru Mungu. Wakati wanakupiga vita enda kwa magoti. Oh my God. Magoti ni silaha. Inaweza ikapiga vita vikubwa na ikashinda. Continue praying. Kiwa maombi yaliwatoa hawa gerezani, wewe pia unaweza kutoka hapo penye uliwekwa. Doesn't matter ni nani aliyekuweka. Doesn't matter ni miaka ngapi umeketi pale. Lakini ninajua neno moja, akija Mungu atakutoa. Akija Mungu utatoka. Na anapokuja Mungu hahitaji kutafuta mahali waliweka kifunguo. Mahali waliweka kifunguo cha gereza. Maandiko yanasema milango zilifunguka. Hakutafuta kifunguo. Malaika hakuenda kwa soja mwambie nipatie kifunguo. Nimesema nipatie. No. He didn't. Because the Bible says that he is the key of David. He who opens and shuts doors. Ati yeye ndiye mwenye funguo za Daudi, mwenye kufunga na kufungua milango. Na milango anayofungua hakuna wa kufunga, na milango anayofunga hakuna wa kufungua. Anapokuja kwako kukufungua, hataenda kuuliza mchawi mwenye alikufunga, ati nataka kufungua huyu. Mchawi utakutana naye ukitembea, utakutana naye ukifanya, ukiendesha gari ile alisema utaendesha. Utajenga nyumba wakiwa wakiona, watashtukia kama umejenga.
Watashtukia kama una ndoa, watashtukia ukiwa una graduate. Mungu aliniambia hapa kutakuwa na graduates wengi sana. Mungu aliniambia hapa kutakuwa na graduates wengi sana hapa. Graduates. Na nilisema usikose kusomesha mtoto. Nanyora wapi mwana ingo ati pastor ndakasomia mwana. Nikutane na wewe. Somesheni tu, ng'ang'ana tu, vaa tu matambara, lakini uking'ang'ana na huyo mtoto asome. Ng'ang'ana na yeye tu, ukifulisa, ukitafuta inaitwaje basari, unakopa kwa vyama, lakini mtoto afanye nini? Acha huyo mtoto asome. Ng'ang'ana, invest kwa hao watoto, watakusaidia. In the name of Jesus. Simama tuombe. I just want you to have hope. Nataka uwe na tumaini tu ya kwamba Mungu anakuja. Usivunjike moyo. Najua hata wakati mwingine unajidharau. Unasema sasa nikisimama kwa rika zangu ninaaibika. Kaa hapo kwa heshima, mtu wa Mungu. Kaa kwa heshima. He is working. He is working. You are never alone. You are never alone. In the name of Jesus. Nataka uamini niombe na wewe. Inamisha kichwa chako tuombe. Baba, wewe ni mwema na siku zote wewe ni mwema. Asante kwa wanao ambao umekusanya katika nyumba hii na wale wote hata ambao wanatazama kwenye mtandao. Yesu, ninaomba neno hili likatende kazi na mapenzi yako katika maisha yao. Wacha kila gereza walilofungiwa ndani likafunguke mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kila aina ya gereza, magereza ya magonjwa, magereza ya visirani, mikosi, nuksi, magereza ya chuki, magereza ya mauti, magereza ya aina yote ambayo wamewekwa ndani, na tabiri kwa jina la Yesu, ni wakati inafunguka katika jina la Yesu. Wacha kila minyororo waliofungiwa, kila malango yanayozuia baraka zao, malango yanayozuia manifestation yao ikafunguke mchana wa leo katika jina la Yesu. Bwana asante, Bwana utukuzwe. Wanapoondoka kwa nyumba hii, waondoke wakiwa wamepona, waondoke wakiwa wamefunguliwa, waondoke wakiwa wamewekwa huru. Ndoa hizi zipone, biashara hizi zipone, kazi hizi zipone, maisha yao yapone. Tembea kwa afya zao. Ninang'oa kila roho za magonjwa, roho za maradhi, magonjwa sugu, nimeing'oa kutoka kwao katika jina la Yesu. Natabiri kupona kwako, natabiri kufunguliwa kwako. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Asante Mungu, wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Mtu aseme amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Kwa hivyo nataka tuingie tu moja.